Official judge wa The Spark Cheza Mania kwa mwaka 2023, Msami Baby.
Right.
Tulikuwa wote kwenye XXL, sasa hivi tuko kwenye show tamu ya TV. Umepata hiyo nafasi, of course kila mtu anajua uwezo wako. So kupitia The Spark ya Clouds TV, Sile Sim kaka, bwana kaka, tunahitaji uwe official judge kwenye huu mchongo. Kwanza kwa upande wako ulipokeaje na nini ambacho unaweza kuzungumza pia?
Kwanza binafsi nilikuwa nafuatilia wewe ambavyo ulikuwa unaendesha ile shindano mtandaoni.
Yeah.
By the way, ni kipindi bora cha vijana mchana kwa upande wa TV.
Thank you, thank you, thank you so much. You.
Ukiangalia wewe mwenyewe pia ni kijana, unavaa unapendeza nini, DJ Fantastic anavaa anapendeza unyamwe, so vijana wanapenda.
Ujame hatari.
So mimi mwenyewe was excited kwamba okay, nimekuwa sehemu ya kuwa jaji.
Oh yeah.
Nimefanya hii kazi kwa miaka mingi sana, nimekuwa jaji kwenye Dance La Fiesta na mashindano mengine mengi, lakini The Spark ni experience tofauti kwa sababu mashindano yanaanzia mtandaoni, watu wanashare clip zao, tunaangalia nani anafanya vizuri, then tunakwenda kwenye ukumbi tunajaji mtu ambaye anacheza vizuri pale siku hiyo, na dau ameshalisema.
Oh yeah. Oh yeah, yeah.
So mimi nimefurahi kuwa sehemu ya judges wa Cheza Mania ya The Spark Show.
Oh yeah.
Tukutane tarehe 8 pale The Velvet Night Club.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Tutakuwepo pale, tutaburudika, tutafurahi kwa pamoja, lakini tutapata washindi ambao wanakidhi vigezo vya uchezaji.
Safi. So ukiwa kama pia ni dancer, umefanya kazi kwa muda mrefu sana, una potential kubwa sana, umeinspire vijana wengi, lakini pia kwenye mziki una nafasi yako, you do music and everything. So kupitia shindano hili la The Spark Cheza Mania, actually tumeona vijana ni wengi kama ulivyosema, mmefuatilia mashindano and all that. Ni kitu gani ambacho unaweza kufanya au nini wategemee kutokea kwako wewe? Faida ipi ambayo unaweza kupata? Basi tukiachana na The Spark, kuna Msami bwana, ile The Spark Cheza Mania, mimi sikuwa mshindi wa kwanza wala wa pili wa tatu, ila kupitia Msami imekuwa namna gani? Nini ambacho unaweza ukazungumza kwa yule ambaye anakutazama muda huu?
Mimi binafsi kwanza, mimi nafikiri kwa mcheza mziki yoyote akikutana na mimi kuna fursa nyingi sana. Mimi mbali na kuwa nafanya mziki, huwa nafanya events nyingine ambazo zinahusisha dancers. Kwa mfano kama kwenye mashindano ya Dance La Fiesta, kuna baadhi ya washindi niliwachukua na nikaendelea nao kufanya nao kazi.
Oh yeah. Nice.
Kwa hiyo hata kwenye shindano hili la The Spark Cheza Mania kuna watu nitawaona, tutafanya kazi either kwenye mziki au kwenye events nyingine ambazo huwa anakuwa choreographer na nini.
Oh yeah.
Nikiona uwezo wako unafaa kukuchukua na kukutumia, maana yake hiyo ni nafasi nyingine. Lakini pia kuna baadhi ya wasanii wao wana request mimi kuwatafutia dancers kwenye video zao.
Oh yeah, dancers, yeah. Nice, nice.
Unajua kuna namna wao wanaamini kwamba mimi najua kucheza, kwa hiyo wanaamini tukimwomba Msami tunaweza tukapata msaada. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana ya wao kuweza kutoka kupitia uwepo wangu mimi, labda Chino au Fina ambao ndio majaji wa siku hiyo.
Kabisa. Oh yeah.
So muje kwa wingi, lolote linaweza kuwa.
Chochote kinaweza kuwa.
Yeah.
So huyo ni anaitwa Msami Baby, official judge kabisa wa mashindano ya The Spark Cheza Mania kwa mwaka wa 2023. Kwa ambao unatazama, nitakuja kwa sababu nakumbuka tulikuwa tunapiga kelele na kusema kwamba ni milioni 1, si ndio? Lakini imekuwa tofauti. Dau limeongezeka. Tulikuwa tunasema ni mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wote kuna zawadi.
Hiyo ni noma sana.
Ni ipi? Endelea kutazama The Spark ya Clouds TV. Cha kufanya, nenda kwenye page ya Miss Lolo.